Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kuta muziki haija draw.
Sio hapo, hiyo sio muziki.
Sina mimi nasema.
Si ni muziki. Sema muziki wa aina nyingi.
Papi bro, inakuwaje?
Hapo hapo hapo.
Kuna kitambo kidogo bla wangu.
Haya sana.
Lakini hapa katikati tunaona tulitoa nyimbo nzuri sana ambazo zilipendwa baada ya kutoka kwenye matatizo. Lakini kwa sasa tumeona brother yangu kama hatuoni kazi. Kuna kitu gani kingine ambacho kinaendelea?
Kazi zipo ila ni timing kumchinja kobe.
Na time kumchinja kobe. Kwa sasa hivi tunamwandaa kumchinja.
Tushamchinja bado kumfanyia tu maandalizi.
Labda tunaandaa nini baada ya kumchinja? Ile supu yake tutainywa.
Supu lazima watu wanywe na nyama watu wale. Kitu kama hicho yani.
Kwa hiyo nataka timing kidogo. Tunarudi kivipi hasa kwa hiyo timing? Tunakuja na album yako peke yako ama kushirikiana na mzee ama kutakuwa na bendi ambayo itakuwa inawahusu?
Sisi pia tuna bendi yani baba na mwana, kwa hiyo ni bendi. Yeye atakuwa pia na albamu yake na mimi na albamu yangu, na tutafanya albamu yetu wote pamoja. Sababu tunafanya mpaka albamu ya gospel, kumbuke, kwa sababu mpaka tuko hapa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa lazima tumuimbie Mwenyezi Mungu yani.
Yaani mimi nikiwazungumzia mafundi namzungumzia Papi kwa sababu ile nyimbo yako ambayo uliimba ile dunia lili lili, ile nyimbo bwana kali sana. Zile njia mimi nazifanyaga mazoezi nipite kama mule nashindwa bro.
Utakuja kufa ndugu yangu.
Yaani ulitunyoosha mule ndani.
Kwa sababu watu wanataka kuiga kitu rahisi, mimi sipendi kufanya kitu rahisi, napenda nifanye kitu kigumu. So unaelewa? Kitu kama hicho yani.
Kwa hiyo kipo chengine kama kila ambacho kinaandaliwa.
Sio kipo, vipo.
Vipo. Kwa hiyo unasubiri muda utoke. Vipi kuhusu collab na wasanii wengine?
Nimefanya, ndio maana nakwambia ninahitaji muda. Sasa nimefanya collab na wasanii wengi, afu sichagui. Gospel, Bongo Flava, wote dance nimefanya nao. Yeah.
Unajua unachanganya Bongo Flava, gospel, dance nini?
Kwa sababu kila mtu anapenda mziki wa aina yake, kwa sababu kabla hata sijapata matatizo nilikuwa nafanya hivyo. Kama nyimbo zangu nyingi nilikuwa naona ni zingine rumba, zingine zuku, zingine za dance moja kwa moja, zingine nilikuwa napiga kama Bongo Flava, kwa hiyo hivyo yani.
Bwana bro, mimi nataka kusikia neno lako la mwisho ambalo watu wanawapenda sana wewe na mzee wako. Unaweza kuambia nini mashabiki ambao wanampenda sana sana? Wanampenda Papi na baba yake mzazi kwa vile vitu ambavyo walivifanya lakini pia wanavifanya sasa hivi.
Na sisi tunawapenda. Maana mimi najua kwa sababu upendo hauchagui. Ukiwa na upendo basi utawapenda watu wote. Basi naomba tupendane tu wa Tanzania na hata ambao sio wa Tanzania tupendane hivyo hivyo. Yeah.
Unamzungumziaje rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika awamu ya 5 ambayo imepita na sasa hivi anaenda kugombea tena kuifukuzia awamu nyingine kama endapo akipata nafasi hiyo?
Ndio maana niko hapa kwa sababu unajua namsupport mzee wangu, rais wangu, ni mzazi wangu, na unajua mpaka niko hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini alimpitia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ndio alipitiwa na rais mpaka hapa unaponiona niko hapa na kuja kumsupport mzee.
Mzee ameniambia hapo kwamba sasa hivi anaitwa Magufuli. Wewe unaitwa nani sasa hivi?
Sasa kama mzee anaitwa Magufuli, babangu mwingine anaitwa John Pombe Magufuli, na mimi sina kwa Magufuli mdogo. Mi Junior Magufuli.
Yeye ananiambia dogo ananiambia oh, bwana wewe ni nani shabiki? Mimi sasa shabiki tena shabiki mimi ni Magufuli moja kwa moja. Nasema shabiki, shabiki kivipi? Mimi si mshabiki, mimi ni Magufuli moja kwa moja.
Magufuli moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sasa huyu sasa tunampa nani? Majaliwa huyu.
Huyu mimi nani? Mi Junior.
Junior Magufuli. Bwana, asante sana mfuatiliaji wa PTV Tanzania. Ilikuwa ni moja kati ya exclusive interview ambayo tumefanya na Mzee Nguza na Papi, mtu na mwanaye, kuhusu na mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi. Kitu cha muhimu ni kwamba ili mradi uwe member namba moja kabisa unaweza kubonyeza alama subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele kwa update zaidi. Asante.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.